Katika kuelekea maendeleo ambayo Yanga wanayataka, na hii ni dhamira ya wazi kabisa, na tunaona yale ambayo yanafanyika. Wamejengewa duka la vifaa vya michezo ambavyo vitakuwa vikipatikana kwenye duka hilo la Yanga na kampuni ya GSM ambayo ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga inaendelea kuweza kupata maendeleo ama tunaendelea kuweza kupata maendeleo kupitia kwenye duka hilo kwa sababu ya mapato pia ambayo yatakuwa yakipatikana kwenye vifaa vya kimichezo vitakavyokuwa na nembo ya klabu ya soka ya Yanga. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mambo mazuri kabisa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni kuombe tu uweze kunifuatilia kwa ukaribu zaidi na nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini sema big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi zinakufikia popote pale ambapo unakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, unaendelea kuweza kufanikiwa kuzipata. Big up na asante kwa Rehema Kavisha ambaye alikuwa akisongesha gurudumu la kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote zinaendelea kuweza kukufikia. Yani hatukuachi hivi hivi pale ambapo nakuwa sipo, basi mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa za duka jipya la vifaa vya michezo, duka la Yanga ambalo vitakuwa vikipatikana vifaa vya michezo. Miongoni mwa vifaa hivyo ni pamoja na jezi, lakini pia labda mfano mabegi, skafu, vyote hivi ambavyo vitakuwa na nembo ya klabu ya soka ya Yanga. Kampuni ya GSM ambayo kwanza jukumu lao kubwa ni kutengeneza jezi na kusambaza ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na inafahamika kwamba kampuni hii ndiyo ambayo ilishinda ile zabuni ya kuweza kutengeneza jezi ama dili la kuweza kutengeneza jezi. Lakini mbali na GSM kuwa ni watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Yanga, lakini pia ni miongoni mwa wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga, na pia wamekuwa wakifanya vitu vingi vikubwa ikiwemo swala zima la usajili ambao pia wameusimamia kwa asilimia kubwa. Sasa unaambiwa kwamba moja ya masharti yaliyokuwa yametolewa na mzabuni ni kuweza kujenga duka la kuuza jezi na vifaa mbalimbali vya Yanga ama vyenye nembo ya Yanga katika makao makuu ya klabu hiyo. Baada ya mchakato huo kuweza kukamilika, sasa rasmi kampuni ya GSM pamoja na majukumu mengine imeweka duka ama imejenga duka la kuweza kuuza jezi pamoja na vifaa vingine vya michezo ndani ya makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Na hakuna shaka baada ya mchakato huo ambao tayari umeshakwisha kuweza kukamilika, wanayanga watakuwa na uhakika kuweza kununua jezi halisi za klabu yao, sehemu ambayo itakuwa inafahamika ama sehemu ambayo inafahamika, na pia wanayanga watakuwa na uhakika wa kuweza kuchangia ama kuweza kuongeza pato ndani ya klabu yao ama ndani ya timu yao. Alinukuliwa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela na kusema kwamba anawataka wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuachana na kasumba ya kuweza kununua jezi zisizo rasmi ama vitu visivyo rasmi ambavyo havitengenezwi na kampuni hiyo ambayo inafanya kazi hiyo ama ndiyo ambayo waliweza kuweza kupewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa ama jambo hilo linafanikishwa kwa asilimia zote ama kwa asilimia 100 kama ambavyo tunafahamu ama kama ambavyo inajulikana. Sasa hata baadhi ya picha tayari zimeshaanza kuweza kusambaa ama zimeanza kuonekana zikionyesha jinsi ambavyo duka hilo litakuwa ama mwonekano wa duka hilo jinsi ambavyo litakuwa kuwa. Lakini kikubwa ni kwamba duka hilo lipo makao makuu ya klabu kwa maana ya Yanga, makao makuu pale Jangwani, na GSM ndio ambao wameshirikiana na Yanga kwa hatua zote kuweza kuhakikisha kwamba duka hilo linajengwa ama uwepo wa duka hilo. Unaweza kuona baadhi ya pictures kwa jinsi ambavyo zinaonekana na muonekano wa duka hilo ambavyo litakuwa, na taarifa ambazo zipo natajwa kwamba pia huenda likazinduliwa duka hili siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ama siku ya Jumapili niseme hivyo kwa kifupi, ambako ndo itakuwa kilele cha wiki ya Mwananchi, Home of Champions wenyewe wanaita hivyo dukani kwao. Na pia wanafurahi, mashabiki wengi wamefurahishwa na taarifa hizi, lakini pia hata wanachama wengi wanaonyesha kuweza kufurahishwa na jambo hili kubwa ambalo GSM wameweza kuweza kulifanya. GSM watafaidika, lakini pia hata Yanga nafikiri watafaidika vile vile kwa asilimia zao ambazo watakuwa wanaweza kuweza kuzipata, kwa sababu kila ambacho kitauzwa kitakuwa kina nembo ya Yanga. Lakini duka litakuwa likipatikana ama duka linapatikana makao makuu ya club. Kwa hiyo limeanza duka, mambo mengine yanaendelea kuweza kufanyika. Kwa hiyo tarajie pia kuweza kuona mambo makubwa ama vitu vikubwa vikiendelea kuweza kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga, wakiendelea kuweza kushirikiana ama wakiendelea kuwa karibu na kampuni ya GSM. Zimesalia siku tatu kuweza kuelekea siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe ya 30 ya mwezi huu wa 8, ambako kutakuwa na utambulisho wa wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia jezi mpya ambayo itazinduliwa, zitakuwa zinatangazwa pia, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba kesho ndio watazindua jezi, nazungumzia siku ya tarehe 28. Kwa hiyo tarehe 30 manake wananchi watapendeza na jezi zao mpya ama uzi mpya wa Jangwani kwa msimu mpya wa 2021. Lakini pia kutakuwa na uzinduzi kama ambavyo nataarifiwa wa duka hilo la vifaa vya michezo, lakini pia siku hiyo ya kilele cha Mwananchi kutakuwa na mchezo ambao utapigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utawakutanisha Yanga mabingwa hawa wa kihistoria na club ya kutokea nchini Burundi ambayo itacheza na Yanga ama ambao watacheza na Yanga kwenye mchezo huo siku ya Jumapili, kama ambavyo taarifa zinaeleza ama kama ambavyo inaeleza. Na taarifiwa hapa kwamba mchezo wa Yanga na klabu hiyo kutokea nchini Burundi huenda ukapigwa majira ya saa 1 za usiku, tofauti na kama ambavyo pengine ilikuwa uchezo wa majira, nafikiri ilikuwa ni saa 10 kama si saa 11. Lakini kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli anasema kwamba wanafikiria kuweza kusogeza mbele mchezo wao dhidi ya Aigle Noir ya Burundi ambao utapigwa kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Na Bumbuli anasema kwamba mchezo huo unaweza kusogezwa mbele na kuchezwa majira ya saa 1 za usiku. Sababu za kufanya hivyo ni ili kuweza kupisha mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba ambao watakuwa wakicheza dhidi ya Namungo, mchezo utakaopigwa majira ya saa 9 kule jijini Arusha siku hiyo hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo hiyo ndio inayotajwa kwamba inaweza ikawa sababu ya wao kuweza kusogeza mbele ili kuweza kupeana nafasi, yani kila mtu ashuhudie shughuli ya mwenzake. Wakati shughuli itakuwa ikiendelea Taifa hapa ama kwenye dimba la Mkapa, basi shughuli itakapomalizika pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, watu wahamie upande wa pili kwenye sherehe nyingine ya kilele cha wiki ya mwananchi. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri kama Yanga atakuwa wameliona hilo ama wameamua kuweza kufanya hivyo. Tusubirie tuweze kuona, lakini hizo ni taarifa njema ambazo kazi yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba na kujuza ili uweze kufahamu mengi zaidi. Big up sana kwa Eston, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia big up sana kwa Rahel Bujuli, lakini pia big up sana kwa Samueli Maboto, lakini nitoe big up sana kwa Goodluck Joel Siwiti, lakini pia nitoe big up sana kwa Swai Jeremia 2014 anasema viongozi fanyeni haraka kuhusu hizo kadi za timu yetu Yanga ili tuweze kuchangia timu yetu, tuleteni huku mikoani na wilayani. Big up pia kwa Petro Mwalongo pamoja na Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV, na big up nyingine tutaendelea kuweza kuzitoa kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.